Ulipo? Aha. Niseme hivi, katika utendaji wangu pale benki, au pengine ni management style ya watu, kila mtu anatofautiana na mwingine. Mimi siku zote nilijali sana kujenga familia. Japokuwa nimesema familia yangu mwenyewe sikuweza kuitendea haki, kwa sababu nilikuwa ni muda wote niko nazunguka ofisini, nikirudi nimechoka nakaa naangalia tu news na nini. Lakini nilitaka sana familia. Na ndio sababu sisi benki ya CRDB tulikuwa ni wa kwanza kuanzisha Family Day. Na tulipoanza, tulianza from nowhere, lakini tuliweza kukutanisha wafanyikazi wetu na wenza wao na watoto wao. Kwa hiyo tukawa tumeunda familia ambayo sio tu wafanyikazi lakini na wengine. Na nashukuru kwamba makampuni mengine yaliweza pia kuona ni jambo la msingi, makampuni mengine yakaanza pia kufanya family days. Maana ya familia kwa watu ambao ukichukua kwenye upande wa psychologist, anasema familia ni unit au ni kundi, kikundi ambacho kimekubaliana kuzingatia values fulani, na katika kuishi kwenye zile values, ile familia inajicommit kwamba watasaidiana wakati wa shida na watafurahia wakati wa furaha kwa pamoja na kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama familia ni kitu cha namna hiyo, ni kwamba ninaamini kwamba ninachokiona hapa siku ya leo, nilichokiona hapa ambacho nilikuwa na sintofahamu nyingi baada ya kuondoka ghafla ghafla, watu wengine walishangaa wakasema, huyu baba huyu wa namna gani anaondoka hata hapati muda wa kutusalimu. Kwa hiyo nilikuwa na sintofahamu, lakini leo nimeona sasa, hapana, kumbe familia imejengeka, ni imara na tuko pamoja. Maanake hatukujali kitakachotokea au kilichotokea ambacho kitaendelea kutokea. Nimesema ni familia, maana yake kukiwa na shida, kukiwa na zuri, kukiwa na baya, kukiwa na chochote kile, familia hii imekubali kwamba tuko pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, na naamini mke wangu mlimuona hapa, katika watu ambao wamenitia mimi nguvu siku zote na kunipa hekima na kunipa faraja ni yeye, kwa sababu ananiambia ni lazima ufahamu kwamba ile benki na ile familia uliojenga iko pamoja na wewe, na pamoja kuwa pamoja na kwamba, na kitu cha msingi ni kwamba sisi tukae tukijua kwamba sisi ni mabalozi, kama alivyosema mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti, kwamba sisi tuwe ni mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba tukisikia mtu anasema chochote kibaya. Juzi nilikuwa pale Shoppers, akawa mtu anasema kadi yangu imemezwa kwenye ile ATM yetu pale. Nikamwambia hapana, usiondoke, subiri kidogo itatoka hiyo kadi, haitamezwa. Kwa sababu hujafanya kosa. Hata mimi niliingiza ya kwangu nikatoa, lakini kama haina fedha kwa wakati huu, lakini kadi haitamezwa. Kwa hiyo nikasubiri naye, nikamsubiri pale mpaka kadi yake ikatoka. Akasema ulijuaje itatoka? Nikamwambia, he, kwa nini usijue? Kwani unafikiri nani system zetu ziko imara? Kwa hiyo tutakuwa ni mabalozi, na katika kitu ambacho tutafanya sisi ni kuhakikisha kwamba hata msipoona, hata msipotambua ninyi, kwa sababu ninyi mko ndani, mko toka asubuhi mpaka jioni mko ndani, sisi tuko nje, tutaona zaidi, tutaweza kuambia hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo, hebu fanyeni. Na ndio nashukuru sana bodi na mwenyekiti wa bodi aliposema kwamba ni kweli tunakupa pia usafiri kwa sababu tunajua kwamba utaendelea kufanyia kazi, tukikuhitaji utakuja utafanyia kazi, utatusaidia pale ambapo tunafikiri unaweza. Of course tuna uzoefu wa muda mrefu kwenye institution ile, kwa hiyo ndio sababu nasema kwamba katika kuendeleza benki, uendelevu wa benki utatokana na kwamba tunajenga tabia ya kujua kwamba you have a reservoir of people ambao you can always tap on. Tuna watu wengi wanastaafu, vijana wanastaafu wengi sasa hivi kwa sababu ya rika lile tulilokuta linastaafu. Natumaini kwamba na hata wao pia Wataweza kutumika pale ambapo tunaweza tukaona tunaweza natumai mkurugenzi mtendaji atafanya hivyo, ataweza pia kuwatumia kwa sababu ni watu wanajua na naamini kwamba wanajua. Kwa hiyo niseme kwamba leo nina furaha pekee. Na furaha, watu wanadefine furaha kama nini? Ni ile hisia unayosikia kutumia muda na mtu, watu unaowapenda na wanaokupenda wewe. Na mimi furaha ninayopata ni hiyo kwamba najua leo hii niko na watu wa namna ile. Na sina haja ya kusema mengi kwa sababu ninyi mmeshasema mengi. Niseme tu mawili kwamba ninajivunia kuacha benki naenda kwenye nyanja nyingine. Kama nilivyosema, sidhani kama ninaenda kulala tu kwa sababu nitazeeka sana. Na ninyi msitake nizeeke sana, mtaniweka pia, mtanikeep busy kidogo kwa kunitumia pale ambapo mtataka. Sio lazima unilipe chochote, mimi nitakuwepo, nitakuwa nikiwa free nitakupa ushauri wa mimi. Lakini ninaamini kwamba majivuno au furaha nilionayo ni kwamba ninatoka benki na iacha cha kwanza na timu nzuri. Timu nzuri kama mlivyosema. Sasa timu hiyo ninafurahi pia kwamba tumeipa kiongozi mpya ambaye ninamwamini ndugu Abu Majid, naamini kwamba ni kiongozi atafanya mema yote ambayo pengine atazidi yale ambayo nimefanya. Na hasa tunapomuonyesha upendo wetu kwamba sisi ni familia ambayo tunapendana na tunataka kusaidiana na kuwezeshana. Kila mtu lazima amwezeshe mwenzake, hata yeye mtamwezesha. Kwa hiyo naamini kwamba kwa hili mlilofanya ni ushuhuda sahihi kabisa kwamba pale ambapo mnaona ni mazuri. Kuna usisemi kwamba kila kitu nilichofanya mimi ni kizuri, yako mengi, miaka 20 ni historia ndefu kama nilivyosema. Sio historia ya kusahau kesho au nini, lakini historia ndefu. Kwa hiyo katika kipindi kile kuna watu wengine nimeumiza, wengine wananiona nasema huyu jamaa takataka, wengine nasema huyu jamaa hata angekufa kesho beta. Kwa kuna mwinjilisti mmoja alisema juzi akizungumza kwenye one of the sessions akasema ukiona ole wao, alikoti kwenye kitabu cha Biblia kwamba ole wao wanaosifiwa na kila mtu. Na mimi naamini kwamba sisifiwi na kila mtu. Kuna watu ambao pia nimeumizana nao, na ndio sababu baadaye nitaomba tusameheane pale ambapo sisi wenyewe ni binadamu, kwa hiyo hatuwezi kuwa malaika. Tumekoseana, lakini naamini kwamba kikubwa kabisa katika uongozi ambao tulikuwa tunao, kwa sababu hii timu kama alivyosema Joseph Witts ni kwamba tumejenga ile timu alafu tukaaminiana, na ile timu ndio inanipa mimi sifa. Sisi ni watu wa kupokea sifa kwa sababu ni leaders tu. Lakini kama leo hii ungeniambia hii sifa ni zako, yaani siwezi nikizikataa, mtaniambia huyu mshenzi huyu hana hata adabu. Mnazipokea kwa moyo mmoja, lakini sifa hizo ni za kila mmoja ambaye alikuwa kwenye timu yetu ya senior management na extended management na hatimaye hata kwa kila staff.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.